Guys, you are seeing my good people. Imagine you are in high school, uko form 4, we ni manzi, mali safi, dem mzuri, dem fiti, masomo uko fiti, umesoma, umemaliza form 4, ulikuwa unasomea national school, umepita, umepata marks mzuri, alafu umeitwa chuo fiti. Tuseme umeitwa mahali kama UoN. Uko pale uni, unasoma vizuri, umeingia first year vizuri, mambo iko fiti. Then wewe si msee wa vijana, wewe ukiingia class ni kusoma, utaki hata story na wasee, mtu unajua in fact ni class rep peke yake. Wewe kazi yako ni kuingia kusoma, lesson ikiisha, wewe unarudi home kama kawaida, una chill, unagojea next day. Then as days go by, unakuja una make some friendship with one of the male lecturers in your school, in your university. And before you notice it all, nyi wote mna end up into something, you fall in love, mnaanza kudate. Then like after tuseme 2 years ukiwa campus, nyinyi mambo yenu iko fiti mpaka ushalegea shule usomangi, unajua lecturer huwa anaorganize kila kitu, ma grades and whatever, inakuwa umelegea shule usomi. Na mnaamua, you know what, we are going to take this thing to the next level, tuna date for marriage. Then all of a sudden wewe unalegea masomo, una give up na career yako, unasema hata masomo staki, because uko na lecturer mwenye ako na future yake iko promising. So if future your boyfriend is promising, your future is automatically promising. So unasema hata masomo it makes sense. Na lecturer anakuambia, you know what, don't worry, I got you baby, I got you, I got you. And all of a sudden ukikaribia kumaliza campus, something terrible happens na una end up to lose the love of your life. Your lecturer leaves you, like something terrible happens. So today I'm going to bring to you Dating Dramas Season 1 Episode 6. The story of this girl who alienda tu campus kwa akiwa aim yake ni kusoma, but vitu zikaenda tu vile zilienda and the girl was into real depression. So guys, hebu tuingie kwa hii kipindi ya leo. So guys, demu wetu wa hii story wacha tumuite Maureen. So Maureen amemaliza high school akiwa like 19 years. After kumaliza high school hakuingia campus immediately. Alikuwa ametoka tuseme not well off family, family iko chini kidogo kimapato, so alikuwa ni atulie wazae wa hustle wampeleke campus. Lakini alikuwa amepita vizuri akaitwa MKU. And MKU ndo alikuwa join after wazae kukuwa stable wampeleke kampo. So Maureen bila kuwaste time akaamua, you know what, mi pia nitasaidia wazae hapa na pale kwa hustle do. So anapata job kama house help, kama house girl place fulani, na anaenda anaanza kuchapa wera. By the time akuje kuingia campus alikuwa I think hapo 22 ikielekea 23 years, alikuwa 22 years approaching 23. So alikuwa at least amekaa nje for like 3 years, but yeye alikuwa like akili yake iko focused. Yeye alikuwa ana hustle akuje kujoin campus, na akiwa hapo 22 years akakuja akajoin campus MKU. Alikuwa ameitwa IT, so alienda MKU kupursue degree ya IT. So Maureen alikuwa ni wale madema wapendi story, no drama. Yeye kazi yake ni kuingia class, anajua kitu yenye anataka kwa life, ana focus. Alikuwa tu apendi story. Juu akiingia shule ameingia na watu wako 19 years, yeye ako 22 years. Kitu ya kwanza ako na experience ya life. Hao ni wase wametoka ka high school fresh, hawaja experience life. Though wameingia campus at the same time na Maureen, hawaja experience life venye Maureen ame experience. So Maureen alikuwa the kind of girl wenye wanakuanga focused. Yeye kazi yake ni kuingia class, apige masomo, lesson ikiisha arudi kwa keja yake, like mtaani, aende achili angojee next day, na kama kulikuwa na class ingine angojee class ikisha arudi mtaani angojee next day. Na hiyo ndio ilikuwa routine yake, hakuna mambo mingi. Of course mtu alikuwa anajuana naye kwa hiyo class ni class rep, juu hakuna mtu ajuangi class rep. So alikuwa anajua class rep, na kazi yake ilikuwa kama ni kuna inquiry anataka kumake about the courses and the units and whatever, alikuwa anauliza huyo class rep ama anaangalia tu kwa groups za shule za WhatsApp. So hiyo ndo ilikuwa mtindo yake. Na of course kitu kingine yenye ilikuwa anamfanya asiinteract na wasee ni juu yeye alikuwa anajua kitu yenye anataka kwa life. Alikuwa anataka the kind of friends wenye watamsaidia kujibuild, like hakuwa anataka, unajua urafiki ingine ya campus ni zile tu urafiki za ufala, msee hata kusaidia kubuild ni zile tu za twende hang out sijui whatever, vitu hazi make sense. So yeye alikuwa anataka kuinteract na wasee wenye akili yao iko chini, alikuwa anataka kuinteract na watu mature. Juu yeye alikuwa the kind of a mature girl, alikuwa mtu mature enough. Hakuwa anataka kuinteract na mademu wenye si mature ama vijana wenye si mature, so hata hakuwa ana deal na vijana wa hiyo class. So Maureen amesoma, first year imeisha, second year imekuja ikaisha. Alafu Maureen hapo sasa akiwa second year akaanza kupata tu side hustle. So alikuwa anafanya side hustle na bado alikuwa anafanya class full time. Yeye alikuwa full time student. So alikuwa anaenda class lakini alikuwa na fix some time, ana hata classes zenye si za maana sana, anaenda hustle zake. Kama anaona siku fulani hakuna hustle anaingia daru, siku yenye ako na tu hustle ana hata class anaenda kupiga hustles. So as days goes by alikuja akaanza kumiss maCAT, akaanza kumiss assignments. Unapata yeye hata vitu zingine kama ni assignment analipa msee anamfanyia, kama ni CAT anazimiss, anakuja sijui anaongea na malecturer wanamfanyia, wanamchezea kamambo. So there is this unit ilikuwa ya a male lecturer. So Maureen hii unit alikuja in one semester akahata all the assignments, akahata all the CATs, hakuwa ana attend class, alikuwa anasainiwa tu na wasee, akakuja akahata CATs na akahata assignments. So alikuja akakuwa summoned by the lecturer. Lecturer akakuja akammeet physically. Now the lecturer mwenye alikuwa anafunza hii unit alikuwa tu kijana, alikuwa like hapo 25 years hapo. So venye alikuja akaona Maureen, naye Maureen ni mtu anataka classes juu ya hustles. Akauliza Maureen, "Why have you been missing my CATs and why have you been not attending my classes?" Naye Maureen alikuwa like the kind of girls wenye they don't lie, wanaendanga straight to the point. Akamwambia, "You know what, huwa simiss class yako juu ya eti sipendi unit yako ama whatever. I miss it because time yenye class, siku yenye class yako inakuanga, hiyo siku nakuanga hustle. So mimi hujipata tu nimemiss class yako juu lazima nipige hii hustle, juu pia hii hustle uniokolea. Hii ndo inani keep going huko Nairobi na ndo inani lipia bills. So siku ya class yako ndo siku nakuanga hustle. That is why mi umiss class yako." Inayo huyu lecturer si nimekwambia ni kijana. Lecturer akiangalia Maureen akaona like, this is a very beautiful girl, eh? Huyu dem ni mali. Najua asha speak out, ashajielezea like genuinely na nishamuelewa. Kwa nini nisimchezee hizi CATs na hizi assignments? Yeye afanye main exam na hiyo story ishe. Kwa nini nisimpe marks? Lecturer yetu kijana anamwambia, "So you mean for real, for real? Si madharau unakuanga nayo, ni kushikana. Like this hustle pays your bills, eh? Ndo inafanyanga usiingie class." Maureen anamwambia, "Ya, hiyo ndo inafanyanga nisiingie class yako, si kwa ubaya. So kawe kuna kitu unaweza fanya hizi maCATs na hizi ma assignment unifixie to marks, mi nifanye main exam, manzie wewe utakuwa umeniokolea sana na nitashukuru." Lecturer naye akiangalia anaona manzie huyu dem ni mrembo manzie. Maureen alikuwa such a beautiful girl that hata akikudanganya akikwambia kitu yoyote manzie ungeitikia tu kawe ni kijana. So lecturer akamwambia, wewe usijali, tuta communicate, I got you, nitakwambia venye tutafanya. So lecturer akumwambia eti atamfixia marks, alimwambia, "You know what, wewe nipe namba yako, nitakupigia jioni tuongee, tujue venye tutafix hii mambo because at least nishajua si madharau unakuanga nayo. So we nitakupigia, nipe namba, tutaongea baadaye."
Na demu akaenda home as usual.
Amechill, lecturer apigi simu, na lecturer alikuwa amemwambia nitakupigia jioni. Jioni ikapita, lecturer apigi simu. Manzee siku ikaisha. Siku ya pili manzee ikakuja ikaisha, lecturer bado apigi simu. Kaenda hivyo manzee, wiki ikaisha, lecturer apigi simu, na remember days are going manzee, na portal ya shule iko karibu kufungwa manzee. Dem manzee akaanza kupatwa na stress hapo wiki ya pili manzee, nothing is happening, lecturer is not calling, hana namba yake. Ikabidi sasa aongee na class rep ampe namba ya lecturer ndo apigie lecturer amkumbushe. Na akaongea na class rep, class rep akampea namba. Na huyo demu alikuwa sasa ni wale madem shy, hakutaka kucall lecturer, so akafanya kutext lecturer akamwambia, you know, ni yule dem mliongea manzee, uliniambia utanipigia tuongee, you did nothing, ndo maana nimekutext nikukumbushe because days are going manzee, pale kwa portal na mam bado hujaniambia nitafanya aje, utanipea cat nifanye tena or what, utanifanyia nini? So lecturer akamwambia okay, nilikuwa nimesahau, so what is there, nitakuwekea marks, wewe utakuwa sorted, usijali, sitakupea cat ufanye, I will sort you out. Na dem by jioni kuangalia kwa portal akapata na nimewekewa marks, nimewekewa points hapa. So ikakuwa hivyo, dem akarelax na akachill. So as days goes by manzi, lecturer akaanza kutext dem na without noticing it all wakaanza kuongea, wakaanza kuchat all of a sudden na wakaanza tu kucommunicate. So remember watu wote ni mature. Huu kijana our young lecturer ako 25 na huyu dem mwingine ako 22 approaching 23. So wanaanza kuongea, lecturer anaanza kukuwa attracted to this girl manze, and before they notice it all manze, wanaanza kucreate some affection towards each other. So lecturer anaanza kutamani huyu dem manze. Remember huyu dem ni mali safi na ni dem anatia bidii already, remember anafanya some hustle, na lecturer manze anaanza kupenda huyu dem, anaanza kumwambia you know what manze, kuna venye I'm falling for you. Before they notice it all manze, chemistry yao unapata ina match manze, wakaanza kudate, wakaanza kufall in love manze. Na manze wakaanza kupeleka hii love affair yao na speed ingine ngori. Like they used to date with a lot of energy. Like kidogo kidogo wameshaanza kudeal na constitution. Kidogo kidogo wanaenda out manze, weekendi wao ndo wanajua maana ya weekendi. Ikifika Friday wanajua kazi ya Friday. Wanajua the best clubs around. Wakaanza kila kitu ikakuwa fit, they are enjoying life. Wanajua kazi ya weekendi ni kuenda kuenjoy na mpenzi wako. In fact walianza kudate, ikafika place dem hata akaacha hustle yake. Remember huyu lecturer ni kijana mdogo, akona anapata do, ana familia. And something about this lecturer, huyu kijana alikuwa anakaa na babake, budake alikuwa na estate. So nyumba ilikuwa tu kubwa excess that budake angekaa hapo peke yake. So huyu kijana hakuwa na haja ya kwenda kurent place ingine, so walikuwa wanakaa na budake place moja, madhe hakuwa, walikuwa wanakaa kwa estate moja na budake. So huyu lecturer hakuwa anasumbuliwa na mambo na kama rent, pesa yake ilikuwa tu yani ya kuenjoy na huyu dem. In fact alikuwa anatreat huyu dem vizuri, alikuwa responsible, a responsible young man. Alikuwa anamtreat vizuri, anambuyia magift, ma surprises, whatever, anamspoil na do, ma allowance hapo zile mnaitanga girlfriend allowance. Dem yetu alikuwa anapewa vizuri, alikuwa anatreatiwa vilivyo, so kila kitu ilikuwa mufti. So ilifika place huyu dem hata akaacha kwenda hustle, akaachana nayo, shule anaenda akijifeel. So ilikuwa like anaamka siku moja anaamua, leo sijifeel kwenda shule, what I'm going to do, nitaenda direct kwa boyfriend yangu. Anaenda kwa boyfriend yake huko. Boyfriend yake, remember, anafai kuwa shule, akona, in fact alikuwa na classes kadhaa. Badala boyfriend yake aende classes, boyfriend yake anaamua, "Ah, hawa wanafunzi sitawafunza, nita postpone class." So ana postpone class juu demu yake amekuja kwao. So demu alikuwa anaamka anajifeel tu naenda kusalimia boyfriend. Anaenda kwa boyfriend, boyfriend badala ajiprepare in the class, anachanganya hapo na mapenzi, anakosa kwenda lesson, anapigia wanafunzi, anapigia class reps, anawaambia, "You know what, postpone the class juu niko na mchumba kwangu." Of course hawezi mwambia niko na mchumba, basi the reason yenye ilikuwa inafanya huyu boy a postpone class na ate classes ni juu alikuwa na dem, Dem akikuja kumtembelea wanafanya vitu zao hapo, vituko, zile drama za mapenzi, anakosa kuattend class, ana postpone. So inakuwa hata huyu dem ameanza kufanya huyu lecturer mwingi, huyu lecturer aanze kuata classes juu pesa iko, niko na mpenzi, kwa nini niende class? Nitakuwa naenda nikijifeel, bora nipeane notes and everything I sort out. And of course huyu lecturer alikuwa young lecturer, so alikuwa anajua wanafunzi hawezi nikazia juu ya kuata classes. So alikuwa anajua campus life juu alikuwa ametoka tu campus recent. So lecturer na dem ikakuwa they are only focusing on their love affair. In fact, huyu lecturer akaintroduce dem kwa malecturer wenzake, like the young lecturers, akamwambia, "You know what, manzi, nimepata kadem kafiti manzi, huyu ndo nataka nikuje nioe siku moja manzi, na ni student wangu. So guys, how do you say about this?" Of course my lecturer anamwambia, "You know what, manzi, umechagua fiti, maintain, hii ni mali, at least tunaona uko na kawife material." Na akawambia of course huyu anatia bidii, so wako like, maintain, maintain, hii ni mali. So life inasonga, love is getting crazy and sweeter and energetic. These guys wana concentrate tu na mambo yao. So these young guys continued to date for like 6 months wakiwa on a serious relationship. So ilifika mahali wakasema, "You know what, hii manzee ni hadi tuoane, hakuna otherwise, this is dating for marriage." So hawa wase waliendelea kudate, lakini ilikuja ikafika Friday moja manze, dem akiwa kwake manze, anajua hii Friday boy wangu unipigia, kuna place huwa tunaenda kuchill manze. Hiyo Friday hiyo boy akupiga, akakawia like ikafika saa 2 ya usiku na boy bado apigi simu. So demu yetu akakuwa like, sai huyu msee anafai kuwa amenipigia na hajanipigia. So what is there, I'm going to call him nijue kama is my boyfriend okay. Unaweza kuwa kuna shida imetokea mahali na sijui. So dem anachukua tenje anapigia boy wake. Boy wake anapiga mara ya kwanza, boy wake ashiki. Anaamua, ah, hakuna venye hata shika simu yangu. Dem anapiga mara ya pili. Manze, dem kupiga mara ya pili manze, anapatana na shock manze. On the other side, dem ana receive call. Dem ku receive call manze, all of a sudden huyu dem anasikia hii ni sauti ya dem. Before hata afikirie, dem mwenye ako kwa hii on the other side anamuuliza, "How comes unapigia boyfriend yangu? And the funny thing, naona boyfriend yangu amekusave babe. What is going on?" Ah, wanaanza kugorofishana hapo like, unashikaje simu ya boyfriend yangu unaniambia sijui eti hafai kuwa amenisave babe, that is my boyfriend, I don't know what. Mademu anaanza kuletana juu manze. Dem on the other side anakata simu na anaendea boyfriend yake anamuuliza, "Wait a minute babe. So umekuwa ukinicheza hapa, kuna mtu umesave babe na in fact amepiga saa hii na nimeshika nikasikia ni msichana. So we umekuwa ukinicheza." Of course kila mademu wote wamejaa, mude mwingine on the other side amejam na huyu mwingine anagorofishana the boyfriend mwenye ni wao wakiwa wawili. Imeanza kukuwa dramatical sasa. So dem ako side yenye kuna boyfriend anachukua simu, anachukua namba ya huyu dem, anamwambia, "You know what, nimeenda mazina, nitaenda kuongea na huyu dem nijue huyu ni nani, huyu ni nani ananichezea, huyu nani anataka kusnatch my husband." So guys, let me give you a brief information about this other girl, huyu mwenye alishika simu venye ilipigwa sasa na our Maureen. So huyu lecturer wetu before apatana na Maureen alikuwa kwa a long distance relationship. Na kwa hii long distance relationship, huyu demu wake alikuwa ushago, walikuwa wamedate, wamekaa for like 3 months hawajaonana. So huyu lecturer venye alipatana na huyu dem mwingine, huyu Maureen, aliangalia hivi akaona, ah ah, mimi dry spell iniue nikiwa na student anataka nimsaidie, ah ah, dry spell haitaniua. So hapo ndo alichangamkianga Maureen, na of course yule mwingine angejua juu already wako kwa long distance relationship. So
Hivyo ndo walikuja wakapatana na Maureen manze, na akaamua kaende kaende, Mr. uliwa na dry spell. So by this time yenye Maureen alikuwa anapiga, huyu boy alikuwa ameenda kugotea dem wake sasa, huyu mwenye walikuwa na date kwa long distance relationship. So ili happen ako kwa huyu main chick, na akiwa kwa main chick of course angeshika call au angeenda out. So dem akaamua kupiga simu ajue kwa nini leo hatuendi out. So kupiga simu ikashikwa na main chick and it was just dramatical. Hapo ndo drama ika happen, na dem akaamua, you know what, nachukua hii simu, lazima niende nijue what is happening. So dem mwingine amefika kwake, amepigia huyu dem wetu Maureen, akamuuliza, you know what manzi, how comes we are dating the same man? Hmm? We ni nani? So dem yetu Maureen akamweleza kila kitu manzi, akamwambia, you know what manze, mi sikujua kaa ni boy wako, aliniambia ako single manze, na mi juu mi ni msichana wa campus na natafuta pia mtu ako na potential future. Mi nikaona huyu kijana ako sawa, mi nikaamua kaende kaende manze, atukaanza kudate. So mademu akasema okay, si ni mature tu, hatufai kublamiana juu huyu msee alitukatia si wote, so kitu yenye iko tusijamiane, kitu yenye iko tutaplan sisi watatu tukuje to meet huyu kijana atuambie who is who, aniambie ni mimi ama ni wewe Maureen. So mademu akakubaliana na wakaambia, of course kijana alikuwa ameanza kuchorea, hataki kuingilia hii rada juu anajua yeye ndo ako kwa makosa. So mademu akamwambia wewe usijali, already tushajua una tucheza si wote, una tudate tukiwa wawili, so nataka tu meet to settle hii kitu. Na kijana akamwambia okay, it's okay, I don't mind, hebu to meet. So it happened that huu dem main chick alikuwa asha introduce huu lecturer mpaka kwa brother yake. So dem main chick akaambia brother yake, you know what, lecturer ananicheza hapa na tushaongea na dem mwenye ananicheza na yeye, so kuna meeting tumeplan tuende to meet si watatu tujue who is who, so nataka hiyo siku unipeleke. Na hiyo siku imefika manzi. So of course kila mtu anajiprepare kuja wa meet up. Boy dem wetu Maureen anakam na huu dem mwingine anakuja na brother yake na lecturer anakam. So of course wamekuja wamefika kwa scene manzi, lecturer anaulizwa tu maswali manzi, amechanganyikiwa, hajui kitu atafanya manzi. Of course mademu ashaeleana hapo manzi, lakini wote kila mtu ako stress juu huyu msee anatucheza. So of course wanabuy hapo mapombe, of course walifanya meeting kwa club, wanabuy hapo mapombe, wanaanza kulewa juu de kijana aongei. Finally kijana anawaambia, you know what manzi, kitu yenye iko, nataka break, nataka nyi wawili mnipe break. Si mnaniambia nichague between one of you, nataka mnipe break manzi, niende ni think about this thing because manzi mi huwa sichezi na future yangu. Nataka mnipe break, mi niende nifikirie, nijue nitachagua nani kati yenu juu hiyo ndo mnataka. Then manze mi nitawapea feedback. Juu saa hii siwezi bonga, kila mtu hapa amejam, mi nimejam, nyinyi mmejam, na najua mi ndo mwenye makosa, so nataka tu mnipe time. Mademu akaamua, hii ni ngori manze, kitu yenye itatuokoa hapa ni pombe. So akaanza tu kuitisha pombe wakikunywanga tu juu ipunguze hata stress manze. Hiyo ndo kitu inaweza deal na stress yao as for now. So mademu amebwagia hapo pombe yao. After a while yule mwingine akaambia brother yake, you know what manze, nipeleke home manze, mimi niko busy na niko na stress. Yule mwingine pia akabaki una hapo na boy wake akamwambia, you know what, hao wengine washaenda, sisi twende kivyetu, though niko na stress, twende. So it was like at midnight, ilikuwa usiku. Udem akamwambia, you know what, siwezi fika kwangu, what is there, juu tuko wawili, twende tu kwako, twende tukachill huko, nitaenda asubuhi. Manzee wameenda wamefika kwa hao. Huyu dem manzee ameanza kuscream, ameanza kufume, ameanza sasa hasira zimeanza kukam manzee. Ako hapo ana scream, anagombanisha boys, ameanza kumpiga naye boys, unajua ni boys wale maboys wa kula, hapendi vita. Anaanza kumtuliza manzi hapo, anaanza kutuliza manzi hapo. Manzi ameenda amechukua kitivi cha inches mingi hapo kikubwa manze, ilikuwa ya budake huyu boys. Manze ameigonganisha chini, ameiharibu manze. Boy akaona hapa hapana. Huyu dem namtuliza na asikia ameharibu hata TV ya budangu na venye ni kubwa. Hii ni ngori. Manze akaamua, you know what, na kutoa manze, na kutoa nje, we enda tu. Hatuwezi, huwezi lala huku leo. Manze akachukua dem akamtupanisha na nje. Manze lakini love wins.
Anaangalia hivi manzi, nje kulikuwa kunanyesha manzi, akaangalia akaona kunanyesha manzi, huyu ni mpenzi wangu, though nimemkosea, ameharibu TV, lakini sifai kumtupa tu nje hivi. Akaamua, you know what, hapa hautalala kitu, lakini kitu nitafanya manzi, wewe nakuchukua nikupeleke home. So alikuwa na dinga, akatoka akachukua manzi akamweka kwa gari na akamdrive mpaka kwake, akahakikisha manzi amemwacha amefika home akiwa safe, then boys wetu akarudi home. So sasa si kila mtu ameenda kwao, kila mtu ako kwake, na kijana yetu amesema asipewe stress, apewe time afikirie, ndo aweze kucommunicate further, aweze kuchagua mwenye anataka. So mademu wote walienda wakachill, kila mtu akachill kivyake, hawataki kupea boys wetu pressure juu boys amesema hataki pressure, anataka apewe time I think about this old drama. So boys wetu manze, after ame declare kukuwe na silence manze, hakuna mtu anamtext, hakuna mtu ana communicate, just silent treatment among the three of them. Manze, week 1 inakuja inaisha, week 2 inaisha, boys are communicate. So siku moja huyu demu wetu huyu Maureen akaangalia hivi akaona huyu msee alisema apewe time afikirie, but he is taking too long to communicate. He is taking too long to make a decision. So what is there? Mi si naweza mpigia nimsaidie ku make a decision. Dem anaamua ya lazima nimpigie. Dem anapiga simu haishikwi, anapiga simu haishikwi. Siku ya kwanza alipiga simu haishikwi. Siku ya pili achoki, akaamua tu acha nipige simu mara ya pili nione kama huu msee atapick, juu inaonekana ni kama ako na intention ya kunidump. Manze kupiga simu anaambiwa you know what, inapokelewa na msee na daktari kutoka kwa hosi, anamwambia you know what, boyfriend yako ako hospitali fulani fulani manze, na ako mgonjwa, ako admitted na ako vizini. So demo ako like wait a minute, so huyu msee bado si eti ame move on ama ameamua kunidump, ni mgonjwa. Of course hii information na huyu demu ina shock, and without wasting time manzi anaamua you know what, lazima niende nikavisit boy wangu manzi, hata nimtulize. Coincidentally manze kufika huko, ule manzi mwingine pia anakuwa alikuwa amepata information, wanapatana hapo. So ako hapo, of course wamejamiana, lakini si sana juu wao si the cause of the drama yenye ili happen earlier. Wanapatana hapo manzi, wanauliza the kind of disease yenye huyu msee anasuffer, wanaambiwa you know what, huyu msee manzi ako na heart problem manzi, ako na shida ya heart. So manze mademu anaanza kuletana juu tena, wanaanza kusema you know, hii shida yote ni wewe umefanya huyu boyfriend yangu apate. Kila mtu anamuita boyfriend yake. So mademu anaanza kugorofishana hapo akisema you know, ni wewe unafanya boyfriend yangu apate na heart attack, wewe ndio unafanya boyfriend yangu apate na some heart problem. Mademu anaanza kukosana wao wenyewe, like one apart from close family. As long as mtu si familia asikuja hapo. Nothing like close friend, nothing like a friend, nothing like a girlfriend, and nothing like eti huyu ni lecturer mate. No, only family, close family should visit my son, because hiyo ni drama gani nasikia iko huko hospitali. So madaktari wanatoa mademu nje, wanawaambia you know what, ishieni tu hii drama, budake boys wenu amekataa, amesema hataki kuisikia. So of course mademu wanaenda na kila mtu anaenda kwao, na hiyo story inaisha na wana chill tu. Manzee demu yetu amekaa amekaa manzee, all of a sudden anaona manzee hapa hakuna communication na come from the side of my boyfriend, wacha pia nipige simu. So anaamua kupigia a friend of our man. Anaamua kupigia rafiki mmoja wa huyo lecturer, amuulize lecturer wake, boyfriend wake anaendelea aje, ajue mambo iko aje. So kupiga simu manzee anaambiwa you know what, manzee, your boyfriend, unfortunately your boyfriend passed on. Naambiwa manzee, boyfriend wako alinyoria manzee, na mi singekuambia because of course mlikos drama, vitu zikaenda venye zilienda. Wewe nataka tu kukuambia you know what, your boyfriend passed on, yeah, pole, but that is what happened. So of course dem manzi ameanza kuingia kwa depression manzi, alikuwa ame give up na studies, Alikuwa ame give up na career yake, hustle alikuwa asha give up nayo, alikuwa tu ameweka focus yake kwa huyu boyfriend yake, kwa mapenzi yao, venye atagrow mapenzi wakuje waoane, na all of a sudden manzi akakuja akagundua manzi huyu msee anamcheza. Oh, some information I didn't give you. Ile time huyu boys walienda na Maureen kwa nyumba, Maureen akiwa VZ, wakagorofishana hapo, akavunja TV ya yenyewe na akachukuliwa akatolewa nje, na alafu akamhurumia, akamchukua, akamweka kwa gari, akampeleka kwake. Huyu boys wakiwa hapo, before amrelease amwachilia atulie kwake, alimwambia, "You know what, manzie nakupenda." Alimwambia, "Nakupenda, but I have sija decide nani nitakuwa naye, lakini nataka ujue kitu moja, nakupenda." So udem venye alisikia information venye boy wake amededi, alikuwa like, "Manzi, kijana alikuwa amenicheza, lakini alikuwa asha confess ananipenda, so mi sikuwa nataka tuachane, lakini sasa amepass on. Manze, this is the real depression because mimi future yangu sasa nilikuwa nimeiattach na yake. Mi nilikuwa tu naona potential kwa mapenzi yetu, nilikuwa naona potential future nikiwa na yeye. Manze, my future was just promising, na manze amekuja amepass on. Oh, ni ngori." Like huyu dem aliingia for a 3 month depression, continuous depression. Aliingia kwa depression to an extent that wase alikuwa na avoid tu watu tu, alikuwa na avoid tu watu. Alikuja akakata mabeshte wote, akakuwa tu ni yeye peke yake kwa hao yake na depression tu. But after the 3 months alikuja akaongeleshwa na wasee kadhaa kadhaa, akarecover na sasa ako better and life is kicking, masomo anaendelea nao fiti. Yeah, so that is our today's dating drama, manze. Hiyo ndo kitu demu yetu Maureen alipitia after kuepaepa vijana wa campus, akakuja akaangukia lecturer, and yeah, lecturer akakuja akamuacha, mapenzi ikuwa imeanza kukua moto moto. So guys, some of the things people go through in this world and in love life. Guys, thank you for your continuous love. Wasee nawapenda. So guys, let's meet in our other series. And guys, my good people wazing, nawapenda kama kawaida. Mwah. Signing out, guys.